بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم تبوك قد غزا في التاسعة، وهد مسجد الضرار رافعة، وحج بالناس أبو بكر وثم تلا براءة علي وحتم، ألا يحج مشرك بعد ولا يطوف عار ذا بأمر فعلا، وجاءت الوفود فيها تترى، هذا ومن نساه آلا شهرا، ثم النجاشي ينعى وصلى عليه من طيبة نال الفضلا، ومات إبراهيم في العام الأخير، والبجلي أسلم واسمه جرير، وحج حجة الوداع قارنا، ووقف الجمعة فيها آمنا، وأنزلت في اليوم بشرى لكم، اليوم أكملت لكم دينكم، وموت ريحانة بعد عوده، والتسع عشن مدة من بعده، ويوم الاثنين قضى يقينا، إذ أكمل 63، والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة عن تحقيق، ومدة التمريض 5 شهر، وقيل بل ثلث وخمس فدري، وتمت الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية، صلى عليه الله ربي وعلى أصحابه وآله ومن تلا. الناظم رحمة الله عليه alipomaliza matukio ya mwaka wa 8 akataja matukio ya mwaka wa 9, akaanza thumma Tabuka qad ghaza fi tasi'a, kisha katokea vita vya Tabuk, ghazwatu Tabuk, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya fathu Makka na kupigana ghazwatu Hunain na kushinda, Waarabu wote wakawa wako chini na kuogopa daula ya Kiislamu, daula ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliobaki wakawa ni wa Rum, Roman Empire. Waliobaki hawa wa Rum, ilikuwa Waarabu wakiogopa, wakiona ni watu wenye nguvu, yani kila mtu ana hofu ya kupambana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumalizana na Jaziratul Arab, ama kumalizana na Waarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa 9 akaamua kuwafuata Warum, akaamua kupambana na Warum, yani Wanasara. Na mwaka huu ndio ilikuwa imeteremshwa qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq, yani al-yahud wan nasara min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ilipoteremka hii aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza vita vya kupambana na Warum. Na huu mwaka ulikuwa, ama huu wakati ulikuwa joto limekithiri, na huku anapoenda safari ni mbali, jua kali, na safari ni mbali, na maji ni machache, na chakula ni kichache. Ni wakati wa kiangazi ambao kila mtu atakatulie nyumbani kwake, yale matunda aliyoweka ale. Sasa wakati huu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaza vita vikubwa na Warum, jeshi ambalo Waarabu walikuwa wakiliogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi kubwa, na wakakhalifu waliokhalifu katika munafiqun na wengine ambao walikuwa ni waumini lakini walikhalifu kwa makosa walioyafanya, kina Ka'b ibn Malik na wenzake radhiyallahu anhu, akakhalifu kwenye vita hivi, na Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe kina Ka'b ibn Malik na wale waumini waliokhalifu, Si kama wanafiki waliokhalifu kwenye vita hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi kuelekea Tabuk, na Tabuk ni sehemu yaitwa hivyo hivyo mpaka leo, yaitwa Tabuk, mpaka leo ni mji waitwa Tabuk. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Madina na jeshi kubwa wakielekea Tabuk, jeshi la takriban la watu 30,000, jeshi la watu 30,000. Na Warumu wakatoka kwa jeshi kubwa kuja kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao walidhania kwamba ni vile vile wataogopa, lakini walipoona Waislamu waja wala hawana hofu, Warumu wakakimbia. Yani Tabuk, Warumu walikimbilia Sham, wengine wakarudi, jeshi likasambaratika bila vita. Vita vya Tabuk havikupiganwa, jua lilikuwa kali na maji ni machache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika, alikuwa waingilie kwenye miji yao, lakini rahma na shafaka kwa masahaba kwamba hakuna maji na jua lilivyokuwa kali na wale washakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi, hakupigana. Lakini hii ilikuwa ni hazima kwa hawa Warum. Waarabu wakafahamu kwamba hakuna sasa mwenye kuweza kupambana na jeshi la nani? La Waislamu, jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikateremka ile haiba ya Warumu waliokuwa nayo kwa Waarabu kwamba watu waogopa, ikawa haogopewi tena na mtu. Ni kama vile mtu mtaani kila mtu yamuogopa, alafu aje apigwe na mtu ambaye kila mtu ajuweza kumpiga, kisha apigwe. Kumbe alipigwa, mimi pia naweza kumpiga. Kila mtu sasa ataka kumjaribu. Sasa Warumi kaanguka haiba yao baada ya kukimbia jeshi la Waislamu, wakashindwa kupambana na Waislamu mwaka huu wa 9. Kisha baada ya tukio hili, mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 9, wa hajja binnasi Abu Bakrin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwakilisha Abu Bakr mwaka wa 9 kufanya haji. Haji ya kwanza alifanya nani mwaka wa 8? Attab ibn Asid. Haji ya pili Abu Bakr radhiyallahu anhu akatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akafanye haji na Waislamu, yeye awaongoze. Kisha baada ya kumtuma Abu Bakr, baadaye akamtuma Ali bin Abi Talib baada ya kuteremka suratu Bara. Ilipoteremka suratu Bara, bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin, akatumwa Ali awasomee washirikina hii sura ya Bara kwamba Allah yuko mbali na mtume pia yuko mbali na washirikina. Kwa hiyo alipotumwa Abu Bakar na Ali akawa nyuma akawasomea hii aya, na wakanadi yaumun nahar, na pale Mina ikanadiwa hakuna mshirikina kufanya hija baada ya leo, alla yahujja mushrikun ba'du wala yatufa 'arin idha bi amrin fa'ala. Yani akanadi Abu Bakar kwa muadhin na Ali bin Abi Talib asitufu baada ya mwaka huu mshirikina yoyote, haifai mshirikina kufanya tawaf Kaaba, na wala asihiji mshirikina wala asitufu mtu aliyoko uchi. Ilikuwa washirikina wakitufu Kaaba uchi bila nguo, wakitufu Kaaba uchi. Hili mwaka huu wa 9 ndio likakatazwa, na haji hii haikufanywa isipokuwa na nani? Na Waislamu. Maana haji ya mwaka wa 8 walifanya Waislamu, na washirikina pia walikuwa wakifanya haji, washirikina pia walikuwa wakifanya haji. Lakini huu mwaka wa 9 ikafanywa haji hii na ikawa ni haramu na ikazuiwa washirikina kufanya haji ama mtu yote kutufu Kaaba akiwa uchi. Wajaat alwufudu fiha tatra hadha wa min nisahu ala shahra. Na wufud zikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa 9, watu walislimu kwa wingi. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Hii wakawa mwaka wa 9 huu ndio yadkhuluna fi dini llahi afwaja, makundi kwa makundi, watu waja waslimu, watu waja waslimu, wingi. Wajaat alwufud, ndio maana wufud, makundi kwa makundi, akawa waja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tatra, likitoka kundi hili laja kundi lengine la slimu, watu wakawa ingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Wa hadha wa min nisahu ala shahra, na mwaka huu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia al-ila, aliwafanyia wakeze ila. Ila ni mume kuapa kutomwingilia mkewe kwa muda alioweka. Ni mume kuapa kutomwingilia mkewe kwa muda yani aliouweka yeye mume, akaapa sitakuingilia mwezi, miezi miwili, mitatu, minne. Allah asema lilladhina yu'luna, hii ndio maana ila. Allah asema lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'atu ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Almuhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliapa kutowaingilia wakewe wakeze kwa mwezi mzima. Mwezi mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa mbali na wake zake, akaketi siku 29, siku 29, alafu ndio akarudi kwa wake zake. Mwaka wa 9 ndio alifanya tokeo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma an-Najashi na'a wa salla alayhi min taibata nala al-fadla. Na mwaka huu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza kifo cha An-Najashi, alitangaza kifo cha An-Najashi Ashama, yule ambaye aliwakirimu Waislamu wale walioguria kwake wakaishi kwake kwa raha. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikirimiwa kwa kuhifadhiwa masahaba wake na kuletewa mahari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza kifo cha An-Najashi wa salla alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanya masahaba zake baada ya kufa, akampigia takbira 4, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Na hii ndio swala ya kwanza ya ghaib. Hii ndio swala ya kwanza ya kuswaliwa mtu aliyoko mbali, mtu aliyokufa kisha akaswaliwa. Hii ndio swala ya kwanza ya ghaib. Nala alfadla, yani An-Najashi alipata fadla hii ya kuswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuswaliwa na masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni matukio ya mwaka wa 9. Kisha mwaka wa 10, wamata Ibrahimu fil aami al-akhir, akafa Ibrahim katika mwaka wa mwisho. Walbajali aslama wasmuhu Jarir. Wamata Ibrahimu fil aami al-akhir, Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozana naye kwa Maria alifariki akiwa na miezi 17. Amefariki radhiyallahu anhu akiwa na miezi 17, bimaana hakukamilisha kufanya nini? Kunyonya. Hakukamilisha miaka miwili ya kunyonya, radhiyallahu anhu wa sallallahu wasallama an abihi. Na hii ni pia kuonesha laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kufiliwa na wanawe alifiliwa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam uyatima alizaliwa ni yatima, kama ni kufiliwa na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na Khadija, kama ni kufiliwa na ammi zake anawapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiliwa. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenye kila kitu kipatikana na msiba muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana na kila aina ya misiba sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu mwaka alikufa mwanawe mchanga Ibrahim akiwa na miezi 17. Walbajali aslama wasmuhu Jarir, na mwaka huu ndo alislimu Jarir bin Abdullah al-Bajali. Jarir bin Abdullah al-Bajali as-sahabi al-jalil alislimu mwaka huu wa 10, na alikuja katika mwezi wa Ramadhan akaslimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kisha baada hapa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam hajja hajjatal wada'i qarina. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 10 ndio aliofanya hija yake ya mwisho inayoitwa hajjatul wadaa. Iliitwa hajjatul wadaa kwa sababu hapa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaaga masahaba wake akawaambia, fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, mimi sijui, huenda nisihiji tena baada ya hija yangu hii. Masahaba ridwanullahi alaihim wakalia kwa kuhisi kwamba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuacha, wakaambia kaannaha mau'izatun muwaddi' fa awsina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia wasia masahaba ridwanullahi alaihim kwenye hija hii siku ya Ijumaa tarehe 9, siku ya Arafa, siku ya Ijumaa mwaka wa 10, kama anavyosema An-Nadhim, wa waqafa al-jum'ata fiha amina. Alikuwa amesimama siku ya Arafa kwa amani kabisa, hakuna tena hofu yoyote. Uislamu umeshaghilibu na Uislamu ndo umeenea kwenye miji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba ya Hajjatul Wadaa, ndiyo ikateremka siku hii tarehe 9 mwaka wa 10, siku ya Ijumaa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Manake kijana wa Kiyahudi alimwambia Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ayatun fi kitabikum, kuna aya kwenye kitabu chenu, taqra'unaha, mwaisoma hii aya kila siku, lau alaina ma'shara al-yahudi nazalat, lau ingekuwa hii aya tumeteremshiwa sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma ida, tungeifanya hiyo siku ni Eid, tungesherehekea. Umar ibn al-Khattab akamuuliza, ayu aya, aya gani? Qala, akamwambia yule Myahudi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar akamwambia, qad arafna dhalika al-yawm, twajua siku gani iliteremka, wal makana alladhi nazalat, na twajua sehemu iliyoteremka hiyo aya. Akamwambia ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qa'imun bi'arafata yawma jum'atin, iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na amesimama Arafa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kuonesha twajua na hatusherekei, kuonesha kusherehekea matukio ambayo hatukushuruishiwa kusherekea ni katika mila za Kiyahudi. Kusherekea matukio ambayo hatukushuruishiwa na sheria kusherekea ni katika mila za Kiyahudi kwa ushahidi wa hii hadithi. Wa unzilat fil yawmi bushra lakum al-yawma akmaltu lakum dinakum, ikateremshwa hii aya bushra, bishara kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, Allah akateremsha siku hii, nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Nimeridhia kuwa Uislamu kuwa ni dini. Hii ni bushra kwamba wameridhiwa Uislamu na hakuna dini baada ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha sheria yake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio aya ya kukamilisha dini, lakini si aya ya mwisho kwenye Qur'an. Hii ni aya ya kukamilisha dini, lakini si aya ya mwisho kwenye Qur'an. Aya ya mwisho ni kauli ya Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio aya ya mwisho kuteremka kwenye Qur'an. Kwa hiyo baada ya Hajjatul Wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaaga wakeze, akaaga masahaba zake. Kisha aliporudi, wa mautu Raihana ba'da audihi, wa mautu Raihana ba'da audihi, akafa Raihana. Raihana akafa, na tukataja kwamba alikuwa si katika wake zake, bali alikuwa ni katika saraya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa aliporudi kutoka kwenye haji, akafa huyu mkewe Raihana. Watisu ishna muddatan min ba'dihi, wakabaki Wake 9 ambao waliishi baada yake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa ameacha wake 9 peke yake, ameacha wake 9 peke yake. Na kabla ya na huyu Raihana, wengine wasema alikufa kabla ya Mtume kwa siku ama miezi 16. Wengine wasema baada ya kurudi kwenye Hajjatul Wada ndio akafariki kwa miezi 16, ndio aliochagua An-Nadhim. Na 9 waliishi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hakuna khilaf kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa akaacha wake 9 ambao walikuwa wamewaganyia wanane. Sauda alijitoa akampatia siku yake Aisha radhiyallahu anhuma. Wa yawma al-ithnaini qada yaqina idh akmala 63. Na siku ya Jumatatu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio siku aliyofariki sallallahu alayhi wasallam. Qada yaqina, siku ya Jumatatu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki mwezi wa Rabi'in al-Awwal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki Rabiul Awwal siku ya Jumatatu, yani sawia na tarehe katika tarehe zilizonukuliwa aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sawia na tarehe gani aliyofanya hijra, aliyogura kutoka Maka kwenda Madina Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal, na ndio siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki sallallahu alayhi wasallam, idh akmala 63, alipokuwa amefikisha miaka 63 katika umri wake. Na pia vile vile Abu Bakar radhiallahu anhu alifariki na miaka 63, na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu pia alifariki na miaka 63. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki kwa muda wa miaka akiwa na umri wa miaka 63. Wadafnu fi baiti ibnati as-Siddiqi, na kuzikwa alizikwa kwenye nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Wadafnu, mazishi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baiti ibnati as-Siddiqi, alizikwa kwenye nyumba ya Aisha. Fi mawdi'i alwafati an tahqiqi, kwenye ile sehemu aliyokufia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwenye ile sehemu aliyokufia sallallahu alayhi wasallam. Wa muddatu at-tamridhi khamsa shahri, na muda aliogonjeka Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufariki, asema Nadhim, khumsa shahri, khumus mbili za mwezi. Khumus moja ni siku ngapi? 1/5 ya mwezi, siku 6. Khumus mbili siku 12. Kwa hiyo khumusa shahri, muda wa kugonjeka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni siku 12, akawa mgonjwa sallallahu alayhi wasallam, magonjwa maradhi mazito sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akizimia, akiletewa maji akizimia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani akizirai. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwa Mola wake. Waqila bal thuluthun wa khumsun fadri, bali wengine wakasema ni thuluth na khums, yani thuluth ya mwezi ni siku 10 na khums ni siku 6. Kwa hiyo majmua itakuwa siku 16. Kwa hiyo wengine wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aligonjeka nusu mwezi sallallahu alaihi wasallam, nusu mwezi akawa mgonjwa maradhi makali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akafariki kwenye duha, wakati wa duha siku ya Jumatatu sallallahu alaihi wasallam. Watammat al-urjuzatu al-mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya salla alayhi Allahu rabbi wa ala ashabihi wa alihi wa man tala. Mpaka hapa takuwa al-urjuzatu al-mi'iyya, hichi kitabu kimeisha kwa beiti 100 tulizozitaja, na majmua ya matukio tuliyoyataja yote ni matukio mangapi? Kuanzia tulipoanza hichi kitabu tumetaja matukio mangapi ya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumetaja matukio 116. Matukio yote tuliyoyataja matukio 116. Kwa hiyo ukiyafahamu matukio 116 Biidhnillah takuwa umefahamu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote kwa ikhtisar. Matukio aliyoyataja baada alhijra ni matukio 91. Matukio aliyoyataja baada alhijra ni matukio 91. Na matukio aliyotaja kabla alhijra ni matukio mangapi? Ni matukio 25 aliyoyataja wakati wa Makka, ama wakati wa Madina ametaja matukio 91. Kwa hiyo majmua matukio yote tuliyoyataja kwenye kitabu hichi ni matukio 116. Mpaka hapa takuwa tumemaliza. Allahumma inna nas'aluka imanan daima wa ilman nafi'an wa hadiyan qayyima, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kitabu kitachofuatia Jumamosi na Jumapili katika sira ni Al-Fusul. Al-Fusul fi sirati ar-Rasul. Taanza Al-Fusul kuanzia Jumamosi ijayo biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.